Wafanyabiashara wa muungano wa Jua Kali ya Jamhuri waliweza kuamkia na kupata ya kuwa mahali walikuwa wakifanya biashara yao pamegeuzwa kuwa vipande kama unavyoona nyuma yangu hapa. Biashara zao zimeweza kubomolewa na wafanyabiashara ambao walitarajia kuamkia asubuhi ya leo kuweza kuendeleza na shughuli zao za kibiashara wamelazimika kukatiza shughuli zao za siku na angalau kujaribu kuona kwamba vipande ambavyo vinaweza angalau kuwasitiri maisha yao ya baadaye wameyanusuru. Na sasa ningependa angalau nizungumze na mmoja wao tuweze kupata picha halisi, waweze kutuambia ni yapi yaliyojiri wakati ambapo walifika hapa asubuhi ili kuendeleza biashara yao. Na ningependa kumwalika mmoja wa viongozi wa kikundi hiki aweze kutuelezea kwa kina ni yapi yaliyojiri asubuhi ya kuamkia leo.
Kwa majina naitwa Boniface Obunde na mimi ni mfanyikazi hapa. Na hapa tumefanya kazi, wengi wetu wamekuwa hapa kuanzia 1996. Wengine wamejiunga na sisi. Sasa wakati tunafanya kazi hapa hatuna habari yoyote ni nani anatenda hii yote, sababu sisi tunajua hapa tuko kwa road reserve. Na ndio tunauliza serikali kama kweli huyu mtu anajua vizuri hii mali hapa ni kwake, mbona asitupatie notisi kutuambia kuanzia leo mpaka siku fulani hapa ni kwangu, mtoke? Mbona anakuja anatuharibia mali, anakuja na kikundi, wanaharibu magari zetu, wanapora vitu zetu, na hizi ni mali za watu.
Mmekaa hapa kwa muda upi?
Wengi wetu wamekaa kuanzia 1996. Mimi saizi nimekaa hapa miaka 10. Na ndio sababu tunafanya hapa kazi na tuko na license. Tunakata license na ndio tunajua sisi hapa tuko sawa, tunafanya kazi hapa. Hii jambo yote imefanyika, tunaomba kama huyu mtu anajua hapa ni kwake, mbona situpatie notisi tutoe mali zetu?
Mlikuwa ni biashara gani mlikuwa mnafanya katika eneo hili ambapo
Hapa tulikuwa na garage, hapa kulikuwa na vibanda, butchery, hoteli, saloon, M-Pesa, hizo vitu zote na maduka zote. Ndio.
na mwenye hili shamba alikuja kuambia kwamba anakuja kulichukua shamba lake, ama mnamjua ama hamjawahi muona?
Hatujajua, tumesikia tu jamaa anaitwa Morris Morris, lakini hajatuambia kitu yoyote kwamba hii shamba ni yake ama notisi kwamba tokeni, hatuna jambo kama hilo.
Kwa hivyo mtachukua mwelekeo upi nao, kwa sababu sasa mali mlikuwa mnafanyia kazi pameweza kubomolewa?
Ndio sababu tuliweza kupigia MCA wetu Bwana Mwangi na tumemshukuru amekuja. Bwana gavana wetu Mike Sonko tumempigia simu akakuja na akatuambia kwamba anajua habari ya hapa kwamba hii shamba si ya mtu. Kwa hivyo tunashindwa ni jambo, huyu jamaa ametumia sheria gani kuja kutuharibia mali zetu. Na sasa ndio tunaomba serikali iweze tusaidia, sababu hao vijana sisi wote tunategemea hapa, tuko na familia, tuko na watoto, hapa ndio ilikuwa tegemeo letu. Sasa tutaenda wapi? Na hizi mali za watu zimeharibika, nani atalipia?
Mwanahamisi, ni hayo tu kwa kutoka kwa kiongozi wa kikundi hiki ambaye anasema kwamba hawana mahali pa kwenda. Gavana wa Nairobi alikuwa hapa asubuhi, lakini uwepo wake haukuweza kusitisha ubomoaji wa maduka haya.